Na mtazamaji wa runinga SK Kenya TV, hivi leo Rais William Ruto na viongozi wengine wa kaunti ya Kwale akiongozwa na aliyekuwa gavana na pia katibu baraza la mawaziri wa madini Bwana Salim Mvurya. Na hii ni baada ya Rais William Ruto kumteua Bwana Salim kama waziri wa biashara na madini nchini Kenya, kama alivyoeleza Rais William Ruto kwenye hafla hiyo.
Katika hiyo serikali ya kuunganisha Wakenya tuko na shujaa wa kutoka hapa Kwale anaitwa Salim Mvurya. Sasa huyu Salim Mvurya yeye ndiye atakuwa anasimamia biashara Kenya, yeye ndiye atakuwa anasimamia viwanda Kenya, yeye ndiye atakuwa anasimamia uwekezaji Kenya, yeye ndiye atatusaidia kutafuta wale ambao watakuja kuwekeza katika taifa letu investment. Yeye ndiye atapanga mambo ya Dongo Kundu hapa na special economic zone zile zingine zote, tuweze kupata nafasi ya ajira ya vijana na tuweze kupata exports ambayo itaongeza mali katika taifa letu la Kenya. Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Vizuri mpaka mining alikuwa amepanga vizuri mpaka mambo ya mining.
Hata hivyo, Rais William Ruto kusema kwamba amewapa kandarasi shirika la umeme nchini Kenya alimaarufu Kenya Power ili kuweka mitandao katika kila wadi nchini Kenya ili kuwapa vijana nafasi ya ajira mitandaoni.
Of the Republic of Kenya. Tayari tumepatia kandarasi kampuni ya Kenya Power ku deliver internet in all our technical training colleges and in all wards in Kenya, ndio tuweze kuwapa nafasi vijana wetu waweze kufanya kazi katika space ya digital space, tuweze kuwapanga na ajira, ndio vijana wetu wawe na income.
Na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Kwale. Jina langu ni Stephen Kinara, SK Kenya TV, siku zote.